Ndio, hiyo unasema ni kweli. Ultimatum ambayo mairie ilipatia wakaaji wa commune ya Mulongwe ili wabomoe manyumba ilishapita na hivi inaanza kuwa consommé déjà. Tunabashukuru paske baliona ni mzuri waite mashirika za kiraia waikale chini wakutuambia paske matension zilikuwa zishakuwa yulu. Sie comme mouvement citoyen Machozi ya Raia tutaenda mobiliser raia ya commune ya Mulongwe kuwaambia kama banze bomola paske barabara ni kwa faida yetu sisi wote. Tulifanya kama marche, tulifanya kama maandamano za ajabu juu bajenge barabara, na ndo kwa maana tunawapatia macho ya mwisho mairie yetu ya hapa Uvira kwa kuwaomba wafanye kile kinachowezekana paske kuko adage ya Kifuleru inasema kama mwanaume anageuka kukitanda lakini anageuka kwa maneno. Ndo kwa maana parole yenye mtu mkubwa anasema kwa mtoto inakuwa mpatie éducation, haiwezi kuwa leo asema watatengeneza, kesho waache, kesho yake baanze. Si hatujui contrat ama hatujui bebiko kati ya parquet na bali balenda déposer plainte. Si tuko na besoin ya barabara, hatujui zengine makoro zenye banye balenda déposer plainte ku parquet yenye beko na si tuko tuna besoin watujenge barabara, na kama hiyo une semaine inapita vraiment na mairie ya Uvira haikuingia ma décision yake ya kwanza bomola manyumba kwa kinguvu, vraiment tuna rassurer population ya Uvira kama tutaanza déjà marche tu citoyenne tuone gisi l'État yetu ya hapa itarudia itajimettre en conscience na kuanza kufanya madroit yenye inatakiwa kufanya ili tupate barabara Muvira. Uvira haiwezi kuwa vile na kuna barabara, s'il vous plaît.
ATV, Amani TV DRC.
Mtangazaji, hata nikwambie kwamba mambo ya barabara sisi kama shirika la raia tulimuonesha meya wa mji kwamba tumekwisha kuchoka sana na
Meya makamu ama meya?
Meya makamu. Tumewaonesha ya kwamba sisi kama shirika la raia tumesha kuchoka na vikao ambavyo vinaendeshwa kila mara juu ya barabara. Haiwezekani tufanye vikao zaidi ya 20 kwa ajili ya jambo limoja ambalo tunachukua azimio. Kuhusu jambo la ujenzi wa barabara, sisi kama shirika la raia tumeanza kuona kwamba kumetokea giza katika ujenzi wa barabara, kwa maana mambo ambayo tulianza kuyafanya au tulianza kukubaliana katika vikao na meya wa mji na mambo ambayo tunaenda kuconstater kwa sasa, tunaona kwamba kunakuwa utofauti. Kwa ajili ya nini? Mwanzo hapo tuliongea na watu wa Kasenga. Watu wa Kasenga walileta wa de quartier hapa, wakaleta wa président wa vijana ndani ya réunion na wakawaprésenter na tukawapigia mikono ya kwamba wameonekana kuwa ni wazalendo, na tukaonesha ya kwamba côté ya Mulongwe yeyote yule mwenye nayo kama ni nyama emprise ya serikali ni lazima aweze kuondoka katika barabara au secteur ya serikali.
nafasi ya serikali
Alors ile ni jambo ambalo tumeenda kulimaliza, lakini chose grave tumeanza kuona kwamba kunakuwa mabadiliko katika vipimo ambavyo walienda kusema, inakuwa déjà piquets zenye walikuwa wameshimika ngambo ya chini, unakuta déjà zinaenda ngambo ya juu pardon, inakuta déjà zinaenda tena ngambo ya chini, japokuwa mu convention ile haikukua. Tunajiuliza ile inatokana na nini sasa de deux unakuta ya kwamba katika mairie ya Uvira kunakuwa vikao ambavyo vinafanyika ambavyo ni vya hadharani na vingine vikao ambavyo vinafanyika ambavyo havijulikani. Unakuta leo wanafanya réunion au mazungumzo na shirika la raia, wanafanya mazungumzo na watu wa FEC consort, lakini kuliko kuita wahusika zaidi ambao ni wa victime, ambao ni watu wenye kubomolewa, wawaite ndani ya kikao tuyazungumuze wote. Unakuta tunakamata azimio, tunapotoka nje unakuta tena meya wa mji kwamba ameita watu fulani ambao ni wa propriétaire wa zile manyumba, tunakuta kwamba tunachanganyikiwa na wanapozungumuza parallèlement ou différemment, na ndiyo gisi ma décision tunaenda kuona kwamba zinabadilika.
Sasa kwa leo nyinyi kama société civile munawazia nini? Kwa sababu tukiangalia upande wa Kasenga, raia wa Kasenga wenyeji manyumba wamebomoa bila tatizo. Kwa nini Mulongwe isiwe hivyo? Wewe kama kiongozi mmoja wa shirika la kiraia.
Bwana mtangazaji, hata nikuambie kwamba hilo kwanza ni jambo la ubovu wa viongozi wa muji. Tanisamee kusema
Kivipi wakati viongozi wamekwisha kuamuru kila mtu abomoe kama gisi wa Kasenga wamefanya?
Wamekwisha kuamuru ndio, lakini bwana mtangazaji, hata nikuambie, ukifata discours za meya wa muji na kwenye ipo anajua que il est témoin lui-même. Wakati anafanya madiscours alionesha uzuri wa barabara, lakini kwa madiscours ambazo alianza kufanya hapa nyuma anaonesha watu wa Kasenga kwamba mimi meya wa muji sijabomolea mtu.
Sijabomolea mtu, ni watu wenyewe ndio wanaenda kujibomolea. Wakati we kama meya wa muji, wakati autorité ulishatoa parole, c'est-à-dire una pose signature na population kama ingali na confiance na we, ni lazima ikusikie. Donc population ya Kasenga ilibomoa, c'est par rapport ya neno ambayo meya wa muji alienda kuonesha kwamba anaruhusu watu, anawaomba wabomoe, lakini kwa nyuma anaonesha ya kwamba yeye hajabomoa nyumba ya mtu. Ile déjà naonesha faiblesse ya kwanza. Jambo la pili nimekuonesha ya kwamba kuna kuwa maréunions ambazo zinafanyika zenye ziko différemment na zingine. Ile déjà nayo ni faiblesse ambayo inatokana tayari na viongozi wa mji, bwana mtangazaji.
Je, nyinyi upande wenu amuoneshe hiyo faiblesse kwa sababu eske mumekwisha kuhamasisha wale wenyeji manyumba ambao wanakataa kubomoa? Nyinyi kama shirika la kiraia, je, mumewaendea kuwaambia kwamba mubomoe kama gisi wenzenu wa Kasenga wamebomoa?
Na wazi hakungi kuwa jambo kuhamasishwa, watu wa Kasenga hawangebomoa, na watu wa Mulongwe ambao bado hawajabomoa, nimesikia kwamba wameweza même kuposer plainte na déjà wako ndani ya justice, dossier iko mu tribunal.
ATV, Amani TV DRC.